Kuna mtu mmoja alikwenda jeshini. Alipofika jeshini akakuta katika kozi aliyokwenda kuisomea ya ukomando, moja ya mafundisho yake lazima uwe na uwezo mkubwa wa kukaa na njaa. Akakuta watu wote wenye msingi wa kufunga hawapati tabu na kozi ile. Lakini wale watu ambao wamezoea kula mchana mwaka mzima siku 365 na robo, yeye anakula tu kobe la mchana. Usiku anakula, mchana anakula, asubuhi anakula, jioni anakula. Akitiwa kwenye kozi hiyo anaanza kupata tabu. Lakini kuna wale ambao angalau wanafunga mwezi mmoja katika Ramadhani, wengine naongeza na saumu za sunna mbali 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 na sita min Shawwal na nini, akiamua kukaa na njaa anaona ni jambo la kawaida. Kuitwa itwa kila mara, uripoti ofisini asubuhi mapema, mnaamka paredi, mnaripoti. Mchana mnakwenda mnaripoti, mnakula. Alasiri mnaripoti, jioni mnaripoti, usiku mnaripoti. Anaona tabu kwa sababu hajazoea kuitwa na adhana kwenda msikitini mara 5 kwa siku. Yule aliyozoea kuitwa wala haoni tabu. Kuna mtu mmoja akasema Muislamu anayefuata Uislamu vizuri kumfanya kuwa askari au mwanajeshi ni kazi rahisi kuliko Muislamu asiyefuata Uislamu vizuri au mtu wa dini nyingine. Kwa sababu wakati wa kazi askari wote atakiwa awe amelewa. Sasa Muislamu wa kweli halewi wakati wowote, ikiwa wa kazi si wa kazi. Sasa si kwa kazi rahisi. Ndio maana mataifa magharibi yanatuogopa sana sisi Waislamu tukiamka, kwa sababu hii dini inatuandaa kuwa sisi ni wapiganaji. Hii dini yenyewe, kuamka mapema, kulala mapema, kuitikia wito, kufuata amri za imamu pale inakimiwa sala, nyote mnakwenda, akirukuu mnarukuu, akisujudu mnasujudu, tayari ni amri hizo. Mazoezi ya viungo yamo ndani ya sala. Sisi tumeandaliwa kimapambano. Yule anayesali wiki mara moja tu, wiki mara moja, Jumamosi au Jumapili, na akenda anakaa kwenye benchi, mara kasinzia, mara mguu mmoja kauweka hivi, mara watoto wanafanya fujo, hajapanga safu, hana nidhamu, hainami, hainuki. Kaandaliwa vipi sasa? Tumefahamiana? Hichi kitendo cha kusujudu mtu akaenda mpaka chini, alafu akatoka chini akanyanyuka akaja zake juu, hajakamata kitu chochote, ni zoezi moja kubwa sana. Zoezi moja kubwa sana. Na ikiwa mtu tangu baleghe yake mpaka anazeeka anasali tu, anakwenda akisujudu na kurudi juu, anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kubeba mwili wake kupeleka juu na kurudisha chini. Dini yetu sisi imeandaliwa kimapambano, lakini sisi wenyewe hatujui, tunaona ni mambo ya kawaida tu. Basi innakum makithun laqad ji'nakum bilhaqqi walakinna aktharakum lilhaqqi karihun. Am abramu amran, au wamekata shauri, fa inna mubrimun, hakika sisi ndio wakata shauri. Kiswahili cha zamani kukata shauri au kuamua jambo, Kiswahili cha zamani. Am abramu amran, je, wameamua jambo? Wajiulize makafiri, hasa siku ya Kiyama, liko jambo waloliamua wao likawa? Mambo yote yamekwisha duniani. Kifo kimewakuta hawakuweza kukizuia. Kaburi limewakuta hawakuweza kuzuia liomo. Kufufuliwa kumewakuta hawakuweza kuzuia. Kuhesabiwa kumewakuta hawakuweza kuzuia. Na kuingizwa motoni kumewakuta hawakuweza kuzuia. Wameamua nini? Am abramu amran, au wameamua jambo liko loamua, fa inna mubrimun, hakika sisi ndio waamuzi wa mambo, anasema Mwenyezi Mungu, sio binadamu. Binadamu anaweza kufikiri anaamua, kumbe haamui. Na mimi nitakupa mifano ujue kwa binadamu katika mambo makubwa kabisa ya msingi kabisa ndio hana uamuzi kabisa, na yale mambo ambayo anajiona anaamua ni mambo madogo sana katika ulimwengu yakilinganishwa na yale ambayo hawezi kuyaamua. Nakupa la kwanza, hakuna binadamu aliyeamua baba yangu awe nani au mama yangu awe nani. Na anaweza kusema mimi nilichagua baba nikachagua na mama. Na wallahi inafika mahala binadamu anaweza kufikiri akasema kama ningepewa fursa kubadilisha baba huyu ningembadilisha. Unaweza?
Acha hiyo rangi uliozaliwa nayo umeiamua wewe? Sura, kuwa na hilo jichwa ulionalo kama TV ya Hitachi, likiwa chogo likiwa bapa, umeliamua wewe? Pua umeamua wewe? Vile vitu vya msingi unavyoringia unavyodekea ndo huna uamuzi navyo kabisa. Na ndio maana ubaguzi inakuwa dhambi kubwa sana, kwa sababu ukijiona mzuri mwenzako mbaya, hujaamua wewe mzuri wala hajaamua wewe mbaya, tena unambagua vipi na kujitukuza wewe? Kwa sababu ni jambo una uamuzi nalo, ni kushukuru tu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ukijitizama kwenye kioo ukishakujiona useme Allahumma hassin khalqi kama hassanta surati au kama hassanta wajhi. Ee Mwenyezi Mungu, zifanye njema tabia zangu kama ulivyofanya mzuri uso wangu. Shukuru tu, kwa sababu yale mambo makubwa na ya msingi. Jinsia hujaiamua. Nani kaamua azaliwe mwanamume hapa? Sasa kama ungezaliwa demu na saizi ndio mume wako akwambia nipikie chai wala usiende kwenye darsa, ungefanya nini? Ungekuja hapa? Si unge bana, haya bwana, unampikia mumeo chai saizi tena umevaa kanga ya kiuno. Hujaamua atakuwa mwanamume. Mungu kakuamulia kwa mwanamume, yule kaamulia kwa mwanamke. Mambo makubwa kweli kweli katika uhai wetu na maisha yetu ndio ambayo hatuna uamuzi nayo. Na yale twenye uamuzi nayo si tunaona makubwa wala si makubwa. Uraia wa nchi hujauamua wewe kwamba wewe uzaliwe Zanzibar au uzaliwe Tanzania bara, uwe Mtanzania au uwe Mngereza, uwe wapi, umeamua wapi? Vyote hivyo vimeamuliwa na wewe huna uwezo nao. Sasa tena binadamu kaamua nini mpaka afike mahala atambe? Lazima mnyenyekee Mola wake alimuumba kwa namna alivyomuumba na mahala alipomweka. Ama abramu amran, au wameamua jambo, hawajaamua lolote hawa, fa inna mubrimuna, sisi ndo tuloamua mambo yakawalazimisha kuishi tulivyotaka. Tena vipi wanakufuru, vipi wanaasi? Mwenyezi Mungu Bwana akimwaga hoja kwenye Qur'ani ukatuliza akili yako, hutoki. Hutoki. Mpaka meno yalivyokaa akaamua yeye, mpaka domo lilivyokaa akaamua yeye. Huna namna wewe. Sasa unaamua nini wewe? Lazima umnyenyekee. Fa inna mubrimuna, sisi ndo tuloamua. Am yahsabuna, au wanadhani anna, kwamba sisi la nasma'u sirrahum wa najwahum, hatusikii siri zao na minong'ono yao. Wanafikiri makafiri na binadamu kwa ujumla kwamba Mwenyezi Mungu hasikii siri za binadamu na minong'ono yao, kwamba labda wakisema siri, wakinong'onezana hivi, labda sisi hatujui. Ya'lamu sirra wa akhfa, anajua siri na kilichojificha zaidi. Mwanadamu akifikiri tu katika mawazo yake, Mwenyezi Mungu kishajua huyu kafikiri nini. Hata malaika hawajui. Sasa malaika wanakaa kuandika mpaka utende, mpaka utamke, ndio wana nini, wanaandika. Lakini kama umekaa tu sasa hivi unafikiri, hafuna mtu kana mtu kwenye mawazo yako, shenzi ile mwanaharamu, unafikiri anayejua ni Mungu tu, na wewe mwenyewe unafikiri, malaika hawajui mpaka useme, mpaka utende. Lakini Mwenyezi Mungu anajua katika elimu yake. Sasa kuna siri gani utakayomficha Mwenyezi Mungu? Ikiwa wewe unalolifikiri Mwenyezi Mungu analijua. Hata ukianzisha tu jambo litakavyoendelea mpaka litakapoishia, Mwenyezi Mungu keshajua yote. Elimu ya Mwenyezi Mungu haipimiki katika uwezo wa binadamu. Ya malaika ina ukomo, ya mitume ina ukomo, ya kila kiumbe ina ukomo, ya Mungu haina ukomo. Am yahsabuna, au wanadhani anna la nasma'u sirrahum, kwamba sisi hatusikii siri yao, wanajuahum, na minong'ono yao. Siri inaonekana ni ile aliyokuwa nayo mtu moyoni. Minong'ono ni ile unaokuwa zaidi ya mtu mmoja, lakini mnazungumza kwa kiwango ambacho mnasikilizana nyie tu. Siku hizi neno najwa limetafsiriwa kuteta kwenye Kiswahili cha matumizi ya wengi, njoo tutete, yani njoo tu tunong'onezane, tuseme. Ziko lahaja za Kiswahili zinazosema kuteta manake kuzungumza kwa siri, lakini ziko lahaja nyingine za Kiswahili zinasema kuteta ni kugombana.
Kuteta ni kugombana. Wanateta manake wanagombana. Wengine wanateta manake wanazungumza siri. Hasa bara, lahaja za bara nyingi kuteta ni kuzungumza siri. Lakini Mombasa, Lamu kuteta ni kugombana. Nafikiri sehemu kubwa hata Pemba kuteta ni kugombana. Na baadhi ya sehemu hapa vile vile kuteta ni kugombana. Kwa hivyo sipendi kulitumia neno najwa kuteta kwa sababu litaleta mgongano wa kila haja katika matumizi ya lugha ya Kiswahili. Inabakia pale pale minong'ono, kunong'onezana, manake kuambizana kwa madhumuni ya kwamba mjue nyie tu watu wawili. Mnanong'onezana mjue nyie watu wawili tu. Na Mwenyezi Mungu kasema ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hawawi watu katika mnong'ono watatu ila Mwenyezi Mungu ni wanne wao. Hata hiyo minong'ono nayo anaijua. Kunong'onezana yani kusema kwa namna ambayo wengine wote msiotaka kuhusika wasijue. Basi wao wanadhani, je, wanadhani kuwa Mwenyezi Mungu hajui siri zao zilizomo ndani ya nyoyo zao na minong'ono yao wanaponong'onezana? Yote anajua. Kama nilivyosema, elimu ya Mwenyezi Mungu haina ukomo. Elimu ya viumbe ndio ina nini? Ina ukomo. Am yahsabuna, au wanadhani anna, kwamba sisi la nasma'u, hatusikii sirahum, siri zao, wanajuahum na minong'ono. Bala, hapana, tunasikia. Warusuluna, na wajumbe wetu, ladaihim, mbele yao, yaktubuna, wanaandika minong'ono. Malaika hata mkinong'onezana wanajua. Nimekwambia malaika ukifikiri tu ndo hajui unachofikiri nini, lakini mkinong'onezana tu kwa sauti japo ndogo, malaika anasikia na anaandika. Hapa rusul manake ni malaika. Kama tulivyosema, neno rasul si muda wote kulitafsiri kuwa ni mtume. Rasul wakati mwingine pia anakuwa malaika. Rasulun amin manake ni Jibril. Kwa hivyo rusul wakati mwingine ni malaika, kwa sababu nao wanatumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kufanya kazi.